Nataka niwaambie kitu kimoja. Leo kila mtu ambaye anaota ndoto anakuwa mstari wa mbele kusema kuwa nimepewa maono na Mungu. Mungu ameniambia nikawaambie taifa la Tanzania wafanye hivi. Ndugu yangu, nataka nikuambie, kama umeokoka, fanya kile ambacho Mungu anakuambia ufanye. Usifanye kitu ambacho kinatokea kwako kama asili. Mwanadamu kuota ni asili yake, kwa sababu tunapolala tunapumzika. Lakini pia ikumbukwe tunapopumzika nafsi zetu zinatoka, zinakwenda sasa katika kujitawala kwa mazingira ambayo nafsi inaweza kuenjoy zaidi ikiwa ni pale ambapo mwili unapumzika. Maana yangu ni kwamba kuna watu ambao wamepewa special karama ya ndoto. Manake akiota ndoto yoyote inakuwa ni kweli. Na hiyo ndoto anayoiota sio kila siku. Anapoiota hiyo ndoto anakuwa anaambiwa kabisa na kusisitiziwa. Sio tu mnavyokurupuka watu. Unaota ndoto yako ya kawaida kama mwanadamu ambaye unatoka katika mwili unaingia katika kiroho, unaamka kusema kwamba huu ni ujumbe wa Tanzania. Ukiota kitu kadogo, nimepewa ujumbe wa Tanzania. Kipindi corona ilizuka na ikatawala katika dunia, watu walisema kuwa huu ni mwisho wa dunia. Wengi mnaoamini kuwa ni manabii walisema huu ni mwisho wa dunia, Mungu alinionyesha, sijui corona inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi. Sasa hivi hatuendelei kuishi na mlisema ni mwisho? Au nianze kuchukua video ya mmoja mmoja aliyesema kuwa corona ni mwisho wa dunia ni posti? Tukue na nidhamu, tujiheshimu, tusijidhalilishe, tumuheshimu Mungu. Mungu sio msemaji sana kama mnavyodhani. Ndio maana someni manabii jinsi walivyokuwa wakiishi. Hawakuwa wanaongea na Mungu muda wowote. Walikuwa na siku na special day ambayo Mungu anamwambia, nataka niseme na wewe, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, nataka niseme na wewe. Lakini nyi Mungu wenu hata huko anatembea hivi, unawachekesha watu, Mungu ameniambia. Unawahubiria watu, Mungu ameniambia. Unafanya hiki, Mungu ameniambia. Watu walikuwa napewa ujumbe na Mungu kabla ya kuhubiri. Mtu anapewa ujumbe ambao atakwenda kuuwasilisha, au labda wanapokuwa katika kusanyiko la kumsifu Mungu, Mungu anatoa neno moja lake ambalo analitaka lisimame. Nyie kila dakika unapocheka na mkeo, Mungu ameniambia. Unapocheka na waumini, Mungu ameniambia. Unapofanya hivyo, unapotikisika, Mungu ameniambia. Maana huyo Mungu anayekuambia ambia ni kasuku anayeropoka ropoka tu. Kwenye maisha imezoeleka, unapokuwa muongeaji sana watu wanakuchoka. We angalia mkubwa ambaye katika familia muda wote atakuwa anaitisha vikao, wadogo wao wanamchoka. Mungu ni wa utaratibu, ni wa haki, anafanya kila kitu anachokipenda yeye. Nyi kila dakika mtu ukipiga hatua mbili kanisani, Mungu ameniambia. Ukikaa kwenye siti, Mungu ameniambia. Ukiwaza fulani alikunyemaga mboga, Mungu ameniambia. Kuna mama ambaye ni mchoyo, tulieni. Oh, mara Tanzania nimeona kivumbi kimepita Tanzania, bendera imepepea. Manake kila siku utabiri ni wa bendera, bendera. Mimi hapa ninavyowaambia, nina mke wangu anaota ndoto nyingi sana, na zingine ni za kutisha, na zingine zinatokea. Kuna muda hata ananiambia utakutana na mtu fulani na nakutana naye, lakini simruhusu kila ndoto yeye kuifanya kuwa unabii. Anaota kwa sababu mazingira anayoishi, kama Mungu anamtumia katika kuwa na kumbukumbu nzuri na anaona kuwa anaweza kumtumia kutazama mambo yanayokuja, basi acha unabii uende hivyo. Na ikiwa Mungu akimwambia sema, maana yake atasema asema Bwana wa majeshi. Ila kama ni yeye, ni yeye. Kwa maana yangu ni kwamba tuache hizi tabia za kila siku. Tanzania nimeiona hivi. Sina maana kwamba hakuna manabii wa kweli, wapo wengi. Manabii wa kweli ni wengi na hawasikilizwi, Na wanasema kitu ambacho kinatokea na Mungu anawafunulia jambo katika wakati sahihi, na wanalisema, Bwana, leo nimeona Mungu amenionyesha hiki. Mimi mwenyewe naota sana, lakini huwa naelewa kuwa kwamba natoka katika ulimwengu wa kimwili naingia katika ulimwengu wa kiroho. Isaya alipotabiri ujio wa Mungu, alitabiri kwa sababu aliambiwa tabiri, akatabiri, na watu walitazama ule utabiri. Kuna mwingine anasema kuwa Gwajima ndo atakuwa rais mteule wa awamu inayofuata. Muangalie, nitaiwekaga hivi. Muangalie pindi ambapo Gwajima hatopita watasema nini? Tumuheshimu Mungu, tusikilize sauti yake. Anaposema kaseme, sema. Anaposema sema, sema. Anaposema nenda, nenda. Anaposema tamka, tamka. Tusiwe watu ambao ni mamaumau wa kuropoka chochote. Hapana. Kwa utukufu wa Mungu nimesema na nyinyi, katika ufalme udhihirike uweza wa kimungu. Yesu Kristo Mungu mkuu, upendo wake ukatawale kati yetu, tukaendelee kupendana na kuelewana kwa jina lake, amen.